Karibuni kwenye mkutano huu na wanahabari kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC ambapo Simba Sports Club watakaribisha NAMUNGO hapo kesho katika uwanja wa KMC Complex. Mbele yangu ni mwalimu msaidizi wa Simba Darian Wilken atakwenda kuzungumza nasi wao kama Simba wamejiandaje kuelekea mchezo wa kesho. Coach, you're welcome. Talk to the media about your preparations towards the coming match against NAMUNGO at your home ground.
Asante sana.
You're welcome.
First of all, it is to mention the absence of the head coach, struggling with some flu, but he will be at 100% tomorrow for the game. Maybe it's to start by getting some formalities out of the way. First, I would like to, on behalf of the club, the coach, to congratulate the under-20 Tanzania national team for their recent success. Congratulate our player Mashaka, he did very well in the tournament. And to congratulate the entire FA. It's a fantastic achievement, something that's good for Tanzanian football. So we are with them, we give them our full, full support, and we're happy with their achievement. It's also to give Coach Bakari with the Chan team. It's also, we are with them. We hope that they can have success and a safe travel with the Chan team. We support the national team fully, so we give them all the best of encouragement for the upcoming approach to their game. It's also then maybe to just touch on injuries. We have not changed too much from the last update that we have given. Hamza and Kagoma will still be out for some length of time. Ayub is still busy with his rehab. He's doing very well. Aua was out with a knock after the Yanga game. He missed the Prisons match. He's still in a touch and go sort of way. We'll see him in training today. And then Mashaka as well with a little bit of hamstring from the national team. But we'll see how he is. He's with the doctor today. As for NAMUNGO, very good team. We have watched the games. We have seen their approach. Maybe a little bit unfortunate as to the amount of points that they have, based on their performances that they have had to date. Probably they deserve a little bit more points than the performances have shown. So a very good team, very structured defensively. We know they have changed coaches now, and Coach Juma gives them a little bit, 10-20% more effort from every single player there. We know he has that ability. So they brought in a very good coach who will give them even more. But we are excited for the match. We are in a period now of where we play 6 games in 18 days. We are going into our third match now, and we are excited. We are ready to deal with that because it means that each player in the squad has to contribute more and more. You saw it now in the last game where I use a player like Ladaki Chasambi. Chasambi comes from a long time of not playing, and he comes into the team and was able to give an immediate impact. And that is the type of environment we are trying to create. Big teams, they go through these periods where they have a lot of games in a small amount of time, and this is where each player has to contribute within the team. So we are in that period now with the team, and we are looking forward to the match.
Coach, thank you. Back to the previous match, how you played. You had several chances in the second half mostly, but they could not convert those chances into goals. As you said, the NAMUNGO, they have very good defense despite of the results that they get. How difficult for you will it be easy for your player to unlock the defense and score the goals?
I think we have to see the environmental factors when playing in a league like we are playing in now. Very, very difficult away games because there are several factors that contribute to that. One is obviously the terrain. We play on different types of surfaces in different matches, and that contributes to the type of football that you play in these games. So in the last game, you would see that we had to adjust our game model slightly to play from a different starting position from our possession. So that type of football that we played, we will have different approaches to different games. I think you have seen us at KMC over these times. We've had quite a consistent approach, an attacking approach where we always score goals at home. So I'm looking forward to the team getting back to a surface where they can Show their attacking talent, where they can show their skills that they have.
Okay, back to the results. Simba, that you are going to play against NAMUNGO, which they have lost last two matches. Will it be easy for you to secure all the 3 points?
No, of course not. We play in a difficult league. Every single league game is competitive. There are good players on the field for both teams. There are good coaches on both sides of the field. I can say that as the assistant coach. So there are good coaches on both sides of the field. But definitely the fixture will be competitive. Like I mentioned before, NAMUNGO has played very, very well in their opening fixtures. They have not amassed the amount of points that really they could have or they should have. But it will definitely be a competitive team. And now when you change coaches, of course, it brings a different aspect into the game. Of course, we know that NAMUNGO are tactically flexible anyway. They are a team that can play with two strikers. They are a team that can play with a double six or a single six. So it doesn't change our approach to the match too much because we knew that they would have different approaches to the game. But we are definitely prepared for that extra bit of effort. Now the team will give even more, especially when playing against a big team like Simba. All the players want to show that they are good enough, that they can compete at a higher level. And our players now are challenged to match that effort that will be given by NAMUNGO. They are challenged to better that effort that will be given by NAMUNGO. So that's the challenge that we have on offer tomorrow.
Swali kwa mwalimu.
Coach, you are going to play against Southern Killers. They say they're going to kill you tomorrow. So what is your take?
I think at the end of the day, the players have to show what they can do on the field. Outside of the field, yes, we can talk. Outside of the field, yes, there are a lot of comments that are said, but at the end of the day, the players have to walk onto the pitch. The players are responsible for the match. So it's about which players are ready to go and impact the result, which players are ready to go out on the field and showcase their talents to the best of their abilities. And we hope that that is Simba SC tomorrow.
Karibu.
Coach, how does the presence of injured player affect his team's preparation going to tomorrow's match?
Very good question. I think that is something I was alluding to in the beginning of my opening comments. A big club like Simba has to have players that are ready to fight for their position, players that are ready to impact when they are given the chance. And I believe that when you have these opportunities to play is when you have to showcase your talent to the best of your ability. So it's definitely a mental side of the game that comes now to these players who will get the opportunities to play. You saw it out of Chasambi, you saw it out of Awesu in the last game. You've seen it from Okejepha, from Fabrice that come into the lineup. These players have not been playing consistently in terms of minutes, but really when they were given the chance, they impacted the game at a high level. And this is the mentality that it takes to play at the big club. You need to compete in training. The positions and minutes that are given out are very few, especially with certain rules and regulations that are in the league that make the positions on the squad very few that we can take into a match day. So the competition is at a high level, and when you are given the chance, we trust our players to perform. We trust our players to take that chance that they are given to perform for the club.
Thank you so much, coach.
Thank you.
Now let me welcome the player so that I can speak with the media. Naam, shukran sana mwalimu. Dari, kama wachezaji saikolojia ikoje kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya NAMUNGO? Ali, karibu uzungumze na wanahabari.
Asante sana. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri na tupo tayari kukabiliana na NAMUNGO, hata kama ratiba kidogo inatubana, lakini tuko tayari na tumefanya maandalizi na kila kitu na tupo tayari kwa mchezo wa kesho.
Maswali kwa mchezaji? Karibu.
Ali, mara nyingi mnacheza na NAMUNGO. NAMUNGO ni timu ambayo ipo mseto, wachezaji pro wapo wengi sana. So far nyie kama wachezaji mnalichukua katika reaction gani? Kwa sababu tunaona mara nyingi mnakuwa mna struggle kupata matokeo.
NAMUNGO ni timu nzuri na ina wachezaji wazuri na ni wazoefu sana, lakini mimi naamini kwamba timu yetu ni nzuri kuliko wao, na naamini kwa maandalizi tuliyopata Na kuingia atakapoingia kesho tunaweza kupata ushindi.
Swali kwa mchezaji,
Pengine mkicheza na timu ambazo daraja la kati huwa zinaonyesha hali ya kutaka sana mchezo. Nyie kama wachezaji mmeliona hili na mmefanyia kazi kiasi gani?
Sisi tunaliona hili, tumeliona hili kwa sababu kila timu yoyote yani ikicheza na timu kubwa, kila mchezaji huwa anataka afanye vizuri ili aweze kuonekana. Kwa hiyo tupo tayari juu ya hilo na tunaweza kuwakabili kutokana na vile watakavyokuja.
labda neno lolote kwa mashabiki na uongozi wa Simba kuelekea mchezo wa kesho.
Tunaomba support yao, waweze kutusapoti na tunaahidi kwamba tutashinda katika mechi ya kesho.
Shukran sana. Thank you coach. Thank you so much. Now,
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai. Timu ilisafiri salama kutoka Singida mpaka Dar es Salaam, kwa hiyo hilo ni jambo la kushukuru. Lakini kubwa ni maandalizi yetu kuelekea mchezo wetu na Simba. Tunaiheshimu Simba, tunajua Simba ni timu aina gani na tunajua ubora wake, lakini na sisi tumejipanga katika kiwanja cha mazoezi. Tulipoteza mchezo wetu na Singida, kwa hiyo tulikwenda katika kiwanja cha mazoezi, tumefanya marekebisho na kesho mimi nadhani timu itaingia na vijana wana hali kubwa kabisa kwa kupambana ili kupata alama tatu.
swali kwa mwalimu.
Ngawina Ngawina, matokeo ya mwaka jana kwenye mechi 7 za kwanza na mwaka huu hayana utofauti mkubwa sana. Mnakwenda kukutana na Simba ambao mara nyingi mnaonyesha changamoto kubwa hasa mnapokutana nao. Matumaini yao yanafiaga mbele ya NAMUNGO. Mnaingia vipi safari, kwa sababu bado trend ya matokeo inakuwa ni ya kusuasua?
Mimi nasema kwanza ya mwaka jana ashapita. Simba ya mwaka jana nadhani sio Simba ya mwaka huu, na NAMUNGO ya mwaka jana ina tofauti kidogo. Kwa hiyo kubwa si tumejipanga, mimi naamini dakika 90 zitaamua mechi. Kubwa tu tumefanya maandalizi mazuri na tumeisoma Simba, tunajua ubora wao pia, lakini tunajua udhaifu wao. Kwa hiyo kubwa tusubiri kesho, dakika 90 itaamua.
Swali kwa mwalimu.
Coach Ngawina, kwenye michezo 7 ambayo mmecheza mpaka sasa hivi mmefungwa michezo mitano, mkishinda michezo miwili. Lakini safu yenu ya ulinzi imeruhusu magoli 8 na mmefunga magoli 4 tu peke yake. Nini ambacho umewaambia wachezaji kuelekea kwenye mchezo wa kesho?
Ni kweli hatuna matokeo mazuri katika michezo 7, tumepoteza michezo 5, sio matokeo mazuri, lakini nadhani vijana na wao wamekaa na si benchi la ufundi tumekaa, tumeona na tumejua changamoto iko wapi. Kwa hiyo tumejipanga vizuri na tumepata maandalizi mazuri. Kwa hiyo kesho mimi naamini dakika 90 zitaamua.
Swali.
Coach, mlikuwa mnatengeneza nafasi nyingi sana lakini hamzitumii. Nyie kama benchi la ufundi mmefanyia kazi kiasi gani kuhakikisha nafasi ambazo mnazitengeneza mbele ya Simba mnaweza kuzitumia kuibadilisha na kupata matokeo chanya dhidi yao?
Ya, ni kweli tunatengeneza nafasi nyingi nadhani katika michezo yetu yote, nadhani hamna mchezo ambao hatujatengeneza nafasi. Tuna tatizo hilo kweli, mimi naamini, lakini tumelifanyia kazi katika kiwanja cha mazoezi. Kwa hiyo kubwa tu mimi nasema dakika 90 kesho zitaamua, lakini yote kwa yote tumejipanga vizuri kwa ajili ya kuikabili Simba.
Swali la mwisho kwa mwalimu.
Ujio wa Mgunda kwenye kikosi cha NAMUNGO pengine unatoa tafsira gani kwa matokeo yenu, lakini pia unakwenda kuongeza nini kwa sababu amefika Simba?
Ya, mimi nasema kwanza si leo tunazungumza kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho. Kwa hiyo kubwa tuna focus mechi ya kesho. Kwa hiyo swala la mwalimu mpya mimi nadhani sio swala la kwangu, ni swala la uongozi. Kwa hiyo kubwa tu si tunaangalia mechi yetu ya kesho.
Shukran sana mwalimu.
Asante sana.
Naam, shukran sana mwalimu. Na sasa naweza kumkaribisha mchezaji Jacob Masawe aje kuzungumza nasi wao kama wachezaji wamejiandaje kuelekea mchezo wa kesho. Jacob, karibu uzungumze na wanahabari, mmejiandaje kisaikolojia, saikolojia yenu ikoje kuelekea mchezo dhidi ya Simba hapo kesho?
Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo kwa kutujalia uzima, lakini nimshukuru Mungu pia kwa niaba ya wachezaji wenzangu. Tumekuwa na kipindi kizuri cha kujiandaa kuelekea katika mchezo wa Simba. Walimu wamefanya kazi yao vizuri kwa ajili ya mchezo wa kesho, na sisi kama wachezaji tumepokea, tumeyafanyia kazi kuhakikisha kwamba tunakwenda kuyaonyesha na kuyafanya katika mchezo wa kesho dhidi ya Simba.
Labda kutokuwa na mwenendo mzuri wa kupata matokeo imekuwa ikiwapa tahadhari kiasi gani kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Simba Sports Club?
Kwanza nikiri hilo kwa upande wetu sisi wachezaji, kweli tumekuwa na nyakati sio nzuri za kupoteza mechi mara kwa mara, lakini ni vizuri zaidi kujifunza kupitia yaliyopita. Na sisi kama wachezaji tumekaa tumeliona hilo, tumetoka kupoteza mechi dhidi ya Singida na kesho tunaingia dhidi ya Simba. Sisi wachezaji tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunarudisha yale matumaini na ile hali ya Namungo jinsi ambavyo inatakiwa kuwa.
Je, kama wachezaji kesho mnaenda kukutana na Simba ambao wanaonekana wako bora kila idara, unaongea nini kuelekea mchezo huo? Maanake mchezo uliopita hujapata matokeo mazuri na mko kwenye lengo mbaya sana.
Niseme kwamba tunaingia mchezo wa kesho dhidi ya Simba. Kwanza nikiri Simba ni timu nzuri, imetoka kushinda mechi iliyopita na sisi tumetoka kupoteza mechi dhidi ya Singida. Kwa hilo sisi kwa upande wetu wachezaji tumeliona, tunaingia kuwaheshimu Simba, kuhakikisha kwamba tunayatumia yale madhaifu ambayo wako nayo, kuhakikisha kwamba nasi tunapata matokeo katika mchezo wa kesho.
Mbali na kuwa mchezo wa mpira wa miguu unachezwa kwenye miguu uwanjani pale, lakini nyinyi kama wachezaji saikolojia yenu imejiandaa vipi hasa kucheza na mnyama ambaye amekuwa na hatari sana kwenye eneo la kushambulia, lakini pia yupo bora kwenye eneo la kuzuia?
Kama nilivyosema, walimu wamefanya kazi yao vyema kuhakikisha kwamba tunaingia kwa umakini na tahadhari kubwa katika mchezo wa kesho dhidi ya Simba. Nasi tumeyapokea yale mafunzo na maelekezo kutoka kwa walimu wetu kuhakikisha kwamba tunaingia kwa tahadhari kubwa kwamba tusiruhusu yale makosa ambayo yametokea katika mechi ambazo zimekwisha kupita, kwa sababu tunacheza na timu ambayo ina wachezaji wenye quality kubwa na nzuri. Kwa hiyo kama wachezaji tumeyapokea, kama wachezaji tumeyaona kwamba ni namna gani ambayo nasi tunatakiwa tuyafanye yale ambayo walimu wetu wametuelekeza ili tuwe bora na kupata matokeo katika mchezo wa kesho.
Swali.
Na kuelekea kucheza kwenye mchezo mkubwa kama wa kesho, ghafla inatokea mabadiliko kwenye benchi la ufundi. Kuna namna ambavyo kama wachezaji inawaathiri kuelekea mchezo wa kesho?
Swali kuelekea mchezo wa kesho tafadhali. Labda Jacob, una lipi la kuambia mashabiki na uongozi wa Namungo kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Simba Sports Club?
Kwanza kikubwa waendelee kutusapoti kwa sababu wao ni watu muhimu, ni wachezaji wa 12 kwetu, lakini pia waendelee kutuombea. Najua nao pia wanaumia na matokeo ambayo tunayapata ambayo sio ya kuridhisha. Kikubwa waendelee kutusapoti, waendelee kutuombea, waendelee kuwa pamoja na sisi kuhakikisha kwamba tunabadilisha hizi nyakati ambazo tunazopitia. Kwa wao tunawaamini kwamba watakuwa pamoja na sisi katika mchezo wa kesho, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutapata matokeo.
Shukrani sana Jacob.
Asante.
Naam, Jacob huyo.
Big confidence now because Azam club go step by step to be well and to be best, inshallah. So I trust in the players. They work very, very hard, very concentrated, and they love what we do. Because me, I am coach, I am head coach. But if you haven't good players, good mentality, good attitude, who work with heart, you don't do anything. So we are together to grow and to be inshallah big team, big, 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 big team. This big team, but we need to be best than that.
Okay, Coach Rashid, you are going to play against the team which has lost its last match. Now you are going to play at home ground. Will it be easy for you to get all the 3 points?
Every game, it's not easy because when the teams, and I understand the first game against Pemba, against Azam FC club, every team want to show and want to, and to play, they play hard. So we respect every team, but we are on the good way now. We don't want to lose the points because 3 points is more important for us to be up, and it's important also for mentality of the players to be every time winner, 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 because this is cultural and this is strategic to have players who want to win.
Swali kwa mwalimu. Karibu.
Coach, bad trend of Ken Gold results can be a profit for you to attend tomorrow game.
Like a bad trend of Ken Gold, will it be a profit result for you to get all the 3 points?
You have our strategy, our style.
And the players do the best to game by game to be well and to be performance. And the performance of each player is good now, individually and collectively, because we play collectively and every player do his best to and give 100% for to have a good game and to win.
We see Saadun in national team call up. Could it affect your plan tomorrow against Nigeria?
Saadun is a good player. I'm very happy, very happy because he work like all players very hard, and he know what is the way what he do to be in the 11 players, because I have competitivity for each place, and I have also international players. So the profile of international it's very, very high, and me, my philosophy, my strategy, I want the players to be high, to be professional. So each player do his best. He is in the 11. But I make competitivity for all the players in the bench to have chance to be in the 11 players. And Saadun has working very hard, and now he is not allowed because he has the three, but he is with national team, and we are very happy for him.
Swali kwa mwalimu. Coach, you are going to play against a team which has only won one matches. And for you, you have just won 4 matches out of 8. Will it be easy for you maybe to get again to assure your win?
Yes, we must be that I tell in the speech with the player, we must respect, but we must to go to the game and to tell us that we are the winner, and we are the best. So if we have this mentality, the players a confidence of himself, of themselves. So me, I trust in the players that they have mentality strong to win the game.
Thank you so much.
Thank you, thank you.
Naam, asante sana mwalimu.
Asante sana. Thank you.
Okay. Naam, alikuwa mwalimu Rachid Taoussi akizungumza kwamba wao wamewaaminisha wachezaji wake kwamba wanatakiwa wawe na winning mentality kuelekea mchezo wa kesho. Na sasa niweze kumkaribisha Lusajo Mwaikenda aweze kuzungumza na wanahabari wao kama wachezaji wamejiandaje kuelekea mchezo. Lusajo, karibu sana.
Habari za muda huu waandishi wa habari.
Salama.
Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo. Pili, timu kama timu iko tayari, sisi kama wachezaji kwa kushirikiana na benchi letu la ufundi tutapokea vile ambavyo watakavyotupa walimu wetu, kwa maana tuna session ya mwisho tutakayoimalizia siku ya leo ambayo itatupeleka katika mchezo wetu wa kesho kwenda kupambania Azam FC kwenda kupata point 3. Timu ya Ken Gold ni timu nzuri, ile nafasi waliokuwepo ni nafasi tu, kwa maana tumeona ligi yetu sasa hivi ikiwa na mapambano mengi sana. Kwa hiyo tutaingia kwenye game tukiwaheshimu Ken Gold kama timu zingine tunavyoziheshimu na kuipambania Azam FC kupata point 3 katika mchezo wa kesho.
Swali kwa mchezaji.
Mara nyingi hizi timu za wanapata matokeo mabovu zinapokutana na timu kubwa hizi tatu wanakuwa na sura nyingine tofauti. Pengine mmejiandaa vipi na kureact, pengine wakionyesha hiyo sura yao nyingine?
Sisi kama wachezaji wa Azam FC tunaamini sana katika nguvu za walimu wetu na zile quality tulizokuwepo nazo kwenye kuziongeza zaidi endapo tutakutana na michezo migumu kama hiyo, kwani tumeshacheza na timu ngumu sana ambazo zipo katika situation kama ya Ken Gold. Kwa hiyo sisi kama wachezaji kwa kushirikiana na benchi letu la ufundi tumejiandaa katika engo zote ambazo zitakazoweza kutokea katika mchezo wa kesho. Tukipata mchezo mgumu, mimi naamini tuna mbinu nzuri sana ya kuwakabili Ken Gold na kupata point 3 katika mchezo wa kesho.
Swali kwa mchezaji.
Kama wachezaji, matokeo mliopata mchezo ulioisha na kiasi gani kuelekea mchezo huu?
Kama nini unavyofahamu, Ushindi ni unaongeza vitu vingi sana katika timu, hususan morali ya timu inaongezeka, inakopo juu na confidence ya mchezaji mmoja mmoja inaongezeka. Kwa hiyo mimi naamini ushindi tuliopata Mbeya wa magoli mawili ni unamboost kila mchezaji kuweza kuendelea pale tulipoishia, kwani ile furaha iliyokuwepo baada ya mechi na Prison tunataka kuidumisha, kwani hatuhitaji situations zingine ambazo zinaidhoofisha timu yetu. Kwa hiyo mimi naamini katika kile kipindi kizuri tulichopitia mechi na Prison, kila mchezaji anatamani kile kipindi kiendelee. Kwa hiyo tunatakiwa kupush kadri tuwezavyo ili mradi ile situation iendelee. Kwa hiyo kila mchezaji lazima atapambana kwa 100% mpaka zaidi ya 100 ili mradi timu yetu iweze kukaa katika situation ile ile ya kupata point tatu katika kila mchezo.
Shukran sana Lusajo Mwaikenda. Shukran sana.
Shukrani.
Mwenyezi Mungu tumefika Dar es Salaam salama kutoka Kigoma. Tunajua sisi kesho kama Ken Gold tuna mechi yetu dhidi ya Azam katika uwanja wa Chamazi. Tumejiandaa vizuri kabisa na Azam. Naamini ligi ilipofikia, tunaamini Azam ni timu bora, ni timu ya muda mrefu kwenye ligi. Lakini sisi kama Ken tumeangalia Azam wanavyocheza na ubora wa Azam ulivyo. Tumetulia kwenye benchi yetu ya ufundi kuangalia makosa yao ili tutatue tuweze kupata alama tatu mechi ya kesho.
Mwalimu, mmetoka kupoteza mchezo uliopita mkiwa away na sasa mnakwenda away, mnakwenda kucheza na timu ngumu zaidi tunashuhudia katika ligi yetu. Je, utakuwa ni mchezo namna gani kwa nyinyi mkiwa katika uwanja wa away?
Kila mechi ina approach yake jinsi gani ya kucheza. Kwa sababu tumetoka kucheza Kigoma tumepoteza, sasa tunakuja kwa Azam. Kwa hiyo tunajua approach ya Azam kucheza nao, tunajua anavyocheza. Kwa hiyo sisi tutakuja na approach yetu ipate alama tatu. Cha msingi ni plan yetu sisi ndio itakayotusaidia kesho tuweze kupata ushindi mechi ya kesho.
Swali kwa mwalimu?
Mwalimu, unakwenda kucheza na timu ambayo imetoka kucheza michezo 8 na ina wastani takriban point 15. Pengine labda chachu yao ni kutaka kuwania ubingwa msimu huu. Nyinyi kama nyinyi mnakwenda na tahadhari gani ambayo mnakutana na timu kama hii ambayo focus yao inaelekea katika swala zima la ubingwa?
Cha msingi sisi tunachokwenda ni approach yetu sisi kwenda kucheza na Azam, kwa sababu matokeo ya Azam ya kwao watabaki nayo wao kama wao, lakini sisi kama timu tunajua jinsi gani tutakavyokwenda kumkabili Azam. Kwa hiyo tutatumia yale mapungufu ya Azam tupate alama tatu. Kwa hiyo Azam kusema akashinda mechi 8 point ngapi, sisi tunachana sisi lengo letu kubwa ni jinsi gani tunataka tuokote hizo alama tatu ili tutoke hapa tulipo tusogee juu kidogo.
Swali kwa mwalimu?
Kazi yako ya kwanza kabisa ni kuhakikisha viwango vya wachezaji vinakuwa kwa kiasi kikubwa, lakini kwenu imekuwa ni tofauti. Umeruhusu goli 14 lakini umefunga goli 4 tu peke yake. Labda tutarajie kuona mabadiliko kwenye mchezo wa kesho mkianza na performance nzuri kwenye
Mimi naamini kesho tunaenda kupunguza makosa. Kwa hiyo naamini sisi kesho, mechi ya kesho sio kama tunaruhusu goli nyingi. Kuruhusu goli nyingi ni sehemu tu ya mpira inatokea, watu wakifanya makosa watu wanakuadhibu. Lakini mechi ya kesho itategemeana na game itakavyokuwepo. Kwa hiyo game situation ya kesho hata mwenyewe utaona. Kwa hiyo naamini sisi kesho tulichokuja zaidi huku Dar es Salaam ni kutafuta pointi tu, hakuna kitu kingine zaidi ya hicho.
Shukran sana mwalimu. Shukran sana. Siweze kumrudisha mchezaji Mishamo Daudi aje kuzungumza. Naam, Mishamo, karibu sana. Mishamo, mmejiandaje kuelekea mchezo wa kesho ambapo ni ikiwa kama ni wageni wa Azam FC?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kufika salama eneo la tukio. Kama sisi wachezaji tumejiandaa vizuri kupata pointi tatu. Tunajua Azam ni timu kubwa. Tunajua Azam ni timu kubwa ambayo ina muda mrefu ipo kwenye ligi. Sisi ni wageni, lakini hatutochukulia kama changamoto kwa sababu sisi ni wageni, wao ni wakubwa, tuwaachie. Ila kama sisi wachezaji tumejiandaa kupambana kuwakabili Azam ili tuweze kuibuka na pointi tatu.
Labda Mishamo, kutopata matokeo mazuri katika kikosi chenu imekuwa inawaathiri vipi nyinyi mkiwa kama wachezaji?
Kwa namna nyingine kiukweli tunaweza tukawa tunaathirika, lakini kadri ya siku tunapozidi kufanya makosa tunaenda tunapunguza eneo la mazoezi. Mwalimu anakuwa anaona wapi tunakosea, lakini kadri ya siku zinapozidi kwenda tunaenda tunarekebisha, tutakaa sawa na imani.
Swali kwa mchezaji.
Shamu, safari ya kutoka Kigoma mpaka Dar es Salaam ni ndefu sana, lakini matokeo yenu pia kinga matokeo yenu yamekuwa sio mazuri sana.
Kweli.
Je, tutegemee kitu cha tofauti kwenye mchezo dhidi ya Azam ambao na wao pia kocha wao ametoka kuongea kama anahitaji
Kweli kocha ameongea mengi hapa, tutegemee mazuri kwa sababu kila mchezo una approach yake. Kwa hiyo kama tunapokutana na Azam tutaenda na approach nyingine ambayo tutaingia nayo ya kupata matokeo mazuri.
Swali mchezaji.
Na kwenye ukikutana na wachezaji wenye experience kubwa katika Ligi Kuu Tanzania Bara, hali nyinyi kwa upande wenu ni msimu wenu wa kwanza, pengine labda mnazungumza kitu gani haswa kuelekea katika mchezo kama huu ambao mnahitaji alama tatu za muhimu?
Kama mwanzo nilivyotangulia kusema kwamba tutawaheshimu Azam, lakini tutatumia yale yale makosa yao wanayofanya Azam, sisi tutatumia hayo ili kupata pointi tatu muhimu.
Shukran sana Mishamo, nadhani umeeleweka. Niweze kuwatakia kila la heri hapo kesho.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayo.